Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 11, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kurasa za mbele zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za michezo na kurasa za mbele kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti lako la Nipashe linaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema kesi ya mauaji ya dada bilioni ya Msuya, mshtakiwa adai hajui kosa lake, awasilisha kilio kwa wanahabari. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado adaiwa bado kuna kwenye gazeti hili la Nipashe adaiwa kusota gerezani kwa miaka 10 bila kesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, adaiwa kusota kesi gerezani kwa miaka 10 bila kesi, lakini mahakama yasema haihusiki DPP magereza. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini matukio kijiua, wasio na kazi wanachuo hatarini afya ya akili. Vigogo CCM wazindua kampeni Mbarali. Dr. Mwinyi apongeza CRDB kwa huduma kuzingatia imani ya dini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini hadhari yatolewa kwa wanaofanya doria katika simu za wenza wao. Hadhari yatolewa kwa wanaofanya doria katika simu za wenza wao. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Lakini Lissu wenzake wakamatwa hotelini. Lissu na wenzake wakamatwa hotelini. Mbowe tuna hofu na usalama wao. Mbowe asema tuna hofu na usalama wao. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Yanga yaahidi tena rekodi kafu. Yanga yaahidi tena rekodi kafu. Lakini bado Kramo amuibua Robertinho. Kramo amuibua Robertinho, azitaka dakika 90 za Power Dynamos Zambia, huku akiwaonya wachezaji Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo na burudani. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo na burudani, sasa tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema vifo vya tetemeko la ardhi vyafikia 2000. Vifo vya tetemeko la ardhi vyafikia 2000. Lakini Sunak asema wapo tayari kuisaidia. Huyo ni Sunak asema wako tayari kuisaidia. Lakini bado kuna habari inayosema kambi maalum ya watoto JKCI wanufaika waongezeka. Lakini TTCL yapewa 5 mkongo wa mawasiliano. TPA yatoa vifaa vya tiba vya milioni 30. Kasi ya Rais Samia Mwinyi njia nyeupe. Kasi ya Rais Samia Mwinyi njia nyeupe. Hiyo ni kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo gazeti la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema Aise Shekhani Rashidi kumbe bado wamo. Aise Shekhani Rashidi kumbe bado wamo. Tabora United wataka michuano ya Kafu. Tabora United wataka michuano ya Kafu. Mbeya City yampa mtu mkono. Mbeya City yampa mtu mkono. Lakini Mayele apeleka Kongo Afcon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Mayele apeleka Kongo Afcon. Lakini kimataifa, Ronaldo atoa hoteli Morocco. Ronaldo atoa hoteli Morocco. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, sasa tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais Mwinyi aipongeza CRDB. Habari inaendelea ukurasa wa 7. Lakini uvuvi bahari kuu kuingizia Tanzania dola milioni 2.1. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia alivyotumia AGRF kutoa somo kwa nchi za Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Lakini bado kuna habari inasema macho masikio ni kwa Rais Samia leo. Ni kwenye mkutano wa baraza la vyama vya siasa, wengi wasubiri kauli yake mchakato wa katiba, ufafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini jeshi la polisi nchini Tanzania, polisi waeleza sababu kukamatwa kwa Lissu na wenzake. Hilo ni jeshi la polisi nchini Tanzania laeleza sababu za Lissu kukamatwa na wenzake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini tukio la polisi kujiua lazua taharuki Songea. Tukio la polisi kujiua lazua taharuki Songea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kampuni kubwa yaonesha nia ya kuwekeza nchini.
Tanzania. Kampuni kubwa yaonesha nia ya kuwekeza nchini Tanzania. Lakini DC Korogwe awaonya waliojigeuza mchwa. Huyo ni DC Korogwe awaonya waliojigeuza mchwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaanza na habari inayosema wachezaji Simba wapewa message nzito, Robertinho awa Mbogo ataka kila mchezaji kuwajibika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Gamondi akili yote makundi kafu. Huyo ni Gamondi asema akili yote ni makundi kafu. Hilo ni gazeti la Majira. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema wapinzani wahofia kasi ya Rais Samia. Wapinzani wahofia kasi ya Rais Samia, watafuta kiki kwa nguvu waungwe mkono. Ukaidi wa waponza Lissu atiwa mbaroni Arusha, apiga kelele kwa mabeberu Ulaya wamsaidie. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mgombea ubunge Mbarali awapigia chapuo wakulima. Mgombea ubunge Mbarali awapigia chapuo wakulima. Maonyesho ya wajasiriamali yaanza Mnazi Mmoja leo. Hayo ni maonyesho ya ujasiriamali nchini Tanzania yameanza rasmi Mnazi Mmoja leo. Sera ya kilimo ya Samia ya ikuna ACT Wazalendo. Sera ya kilimo ya Samia ya ikuna ACT Wazalendo. Tujenge nidhamu ya serikali, huyo ni Silaa. Anasema huyo ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa amewataka watumishi wa wizara kuhakikisha wanakuwa na nidhamu ya kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Simba yaguswa na vifo nchini Morocco. Simba yaguswa na vifo nchini Morocco. Lakini yupo okay, Yanga yafunguka hali ya Aziz Ki ni baada ya tetemeko la ardhi Morocco. Yupo okay, Yanga yafunguka hali ya Aziz Ki ni baada ya tetemeko la ardhi Morocco. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Neymar avunja rekodi ya Pele. Neymar avunja rekodi ya Pele. Lakini bado kuna habari inayosema silaha iliyotumika kumuua aka yapatikana. Dabo tunakosa ufanisi ufungaji mabao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari la Tanzania, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema mtandao afya ya akili vyatajwa ongezeko la talaka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku China yaipongeza serikali miradi ya kimkakati. China yaipongeza serikali miradi ya kimkakati. Waliokufa kwa tetemeko Morocco wafikia zaidi ya 2000. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini bado kuna habari inayosema Mpango aonya wahubiri wanaoshabikia maovu. Mpango aonya wahubiri wanaoshabikia maovu, awanyoshia kidole wajitajirisha kwa sadaka za wanyonge. Lakini Tundu Lissu mbaroni Arusha. TANESCO asifu ubora wa bwawa la Nyerere. Majaliwa Samia kadhamiria kuleta maendeleo. Shughuli za uchumi zaongeza mikopo sekta binafsi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Habari Leo kwenye kurasa za michezo na yenyewe linaanza na habari inayosema kihatihati kuiwahi Amereh. Kihatihati kuiwahi Amereh. Lakini Kramo awasononesha wana Simba. Kramo awasononesha wana Simba. Timu ligi kuu Zanzibar kujazwa noti na PBZ. Timu ligi kuu Zanzibar kujazwa noti na PBZ. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye burudani, Beka Flavour awaita kazini ya moto. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti lako la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Jumatatu ya leo ya Septemba 11. Linaanza na habari inayosema Waziri Silaa ataka watumishi ardhi kujenga imani kwa wananchi, awataka wajitambue kwa wanaofanya kazi wa Tanzania kwa niaba ya rais. Lakini mgombea wa CCM Mbarali awapigia chapuo wakulima. Vigogo CCM wa mnadi uzinduzi wa kampeni Mbarali. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini SHUWASA yahamisha utunzaji vyanzo vya maji. SHUWASA yahamasisha utunzaji wa vyombo vya maji. Hivyo ni habari ukurasa wa 3. Kawaida ataka vijana nchini kujiandikisha daftari la mpiga kura. Huyo ni Kawaida wataka vijana nchini kujiandikisha daftari la mpiga kura. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaanza na habari inayosema Bupando FC bingwa mashindano ya Shigongo Cup Buchosa. Lakini Robert Oliveira ataka wachezaji Simba kuongeza kasi zaidi. Azam FC ya wakabidhi vifaa bao Bab Queens.
Azam FC yakabidhi vifaa Baobab Queen. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele na nyeli inaanza na habari inayosema Muhimbili kupandikiza ini 2025, na hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Dr. Samia wadau wa demokrasia leo, hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini diwani Chadema Muheza atimkia CCM. Huyo ni diwani wa Chadema Muheza atimkia CCM ni baada ya kujiuzulu na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye michezo, Robertinho akoleza dozi Simba. Robertinho akoleza dozi Simba. Gamondi naweka rekodi mpya Yanga. Huyo ni Gamondi anasema anaweka rekodi mpya Yanga. Lakini Changalawe amtwanga Mkongo. Changalawe amtwanga Mkongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye burudani, wasanii bado wanalo la kujifunza kwa Diamond. Wasanii bado wanalo la kujifunza kwa Diamond. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Jamvi la Habari ndio linatufungia usomaji kwa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.